Anza na Madam Eva.
Madam Eva, naomba wafanyakazi wote wa Montessori tafadhali tuwe karibu, tuokoe muda.
Esther Mtobi, Mwita Nicolaus,
Madam Esther Ntobi. Chamwita. Tusogee wafanyakazi. Brother Mwita, yameshafika. Zawadi.
Enoch Doto,
Unaona sasa Enoch, nimekwambia sogea, utaki. Sogea.
Festo Celesti,
Yes, Brother Festo, usikae mbali.
Flori Jai,
Teacher Flori. Ndio.
Godfrey,
Godfrey hiyo kwa zawadi kwa mgeni rasmi Basha. Naam. Asante sana. Wanafahamiana hao, wamekutana Uingereza wote.
Jessica Kakiri,
Madam Jessica tafadhali.
Janet Ombwa,
Dada Janet, Madam Janet Obwa, popote ulipo.
Mary Rose
Madam Elozi, popote ulipo.
Nyakalale,
Taaluma mwenyewe. Madam Elozi, popote ulipo, yuko wapi? Hayupo. Basi apewe Nyakalale kwanza.
Jackson,
Mr. Jackson tafadhali.
Paulina,
Madam Paulina tafadhali, tusogee hapo.
Adam,
Mr. Adam tafadhali. Adam. Tobias.
Abdalla,
Mr. Abdallah. Naam. Yes.
Amon,
Mr. Amoni tafadhali popote ulipo. Naam, asante sana, mpigie makofi. Scientist huyo. Safi.
Victor,
Teacher Victor popote ulipo. Safi.
Samuel,
Mr. Samuel. Safi. Safi.
Priska,
Naam. Madam Priska, safi kabisa. Mama mlezi huyo. Mwalimu wa nidhamu. Safi.
Adela,
Madam Adela, safi kabisa. Yes.
Asia,
Naam. Anafuata Madam Asia. Asante.
Judy, Mr. Judith,
Sister Judith, jamani. Safi. Mwalimu Judith, sister, lakini pia ni mwalimu wa Sister Judith. Ni mwalimu pia. Piga picha hapo. Asante sana.
Wananiita mwalimu,
Piga picha, piga picha. Mbona kwa mchoyo? Piga foto. Fotoa.
Mwalimu Mkalile,
Bado. Asante sana. Nakuja gift.
Edna, Doris, Amis,
Na Mr. Hamisi huyo, kamanda wetu huyo. Karibu sana kamanda.
Ondoka.
Fatia,
Hamisi huyo. Fatia. Asante dada Fatia huyo. Wow.
James,
Mr. James please, popote ulipo. James huyo, kaka James. Asante. Asante. Naam, dada Fatia huyo.
Harry,
Asante sana. Mr. Saheri. Safi. James anapiga picha. Mr. Henry.
Joseph,
Mr. Joseph tafadhali. Uko naam. Kamanda huyo naye. Asante sana. Naam. Mr. Joseph huyo anashika mikono.
Jessica John,
Jessica huyo. Dada Jessica. Mhasibu namba 2 huyo. We, kwenye mchezo. Asante sana dada Jessica. Safi.
Rosemary,
Dada Rosemary. Safi.
Kezia,
Naam. Aha. Dada huyo Teresia.
Violet,
Sister Irene. Nani Violet huyo. Bye. Naam. Asante sana. Asante sana dada Teresia.
Esther Simon,
Mr. Naam. Esther Simon huyo. Safi kabisa.
Mary Rose,
Mary Rose huyo. Asante, ubarikiwe. Dada Esther.
Sister Honorata.
Sister Honorata huyo jamani. Makofi ya mhasibu mkuu huyo. Mhasibu mkuu wa shule yetu. Safi. Naam, asante sana. Asante sana sana sana. Asante sana. Basi mkuu wa shule anaendelea. Karibu Mheshimiwa mkuu wa shule.
Baada ya zawadi za wafanyakazi, napenda kutoa zawadi kwa meneja wa shule.
Naam. Margaret pale kupokea kwa niaba yake. Asante. Makofi jamani, meneja wa shule yetu. Sister Doreen sasa anampokea mwakilishi wake. Bila yeye shule hii isingekuwepo. Asante sana. Naam. Anapokea, shikana mikono pale, piga picha pamoja, ukumbusho na mgeni rasmi. Asante sana. Naam. Asante. Studio. Amina, studio.
Zawadi ya mwisho ni zawadi kwa mgeni wetu rasmi.
Jamani, zawadi ya mgeni rasmi. Sasa anatoa mwalimu mkuu mwenyewe. Ehe. Mgeni rasmi ndio anapokea. Mgeni rasmi anasema, "Hey, na mimi na zawadi." Anapokea kwa heshima na taadhima. Picha, ehe, naam. Ehe, anapokea pale. Safi kabisa, anapokea pale, anampokea. Asante sana. Asante. Basi zoezi hilo, asante, nashukuru. Asante sana. Basi wakati mheshimiwa mgeni rasmi anaenda kuchukua nafasi yake, naomba Brisbane waweze kutumbuiza wakati mheshimiwa mgeni rasmi anaenda kuketi na viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi tuweze kuchukua nafasi. Asante sana. Brisbane. Wakati huo keki inaandaliwa. Keki inaandaliwa. Na keki inaandaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maneno yako ambayo umeongea ni kwamba walimu na wafanyakazi wote wa Montessori wamefanya kazi kubwa kwa miaka hii yote 7, Na miaka mingine karibu mitatu au minne kwa ajili ya kuandaa kwenye elimu ya awali. Ninaomba kwa heshima mpaka saa 12 kwa ajili ya kuwalinda watoto waweze kuwa salama. Na dunia sasa ni usalama wa watoto. Brass band iko hapa. Naomba wazazi na wote walioalikwa, hebu watazameni hao walimu ambao wamekaa na watoto wenu kwa muda wote huu kwa ajili ya kuwalinda watoto na kuweza kuwaelekeza. Na nyinyi mmeambiwa kabisa most of the time mnafanya kazi ya kazi au kutafuta chochote. Naomba tukiongozwa na mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuwe na kitu fulani hapo tuweze, na hii mheshimiwa mgeni rasmi ataanza yeye kwa chochote alichonacho ataweza kuwachangia hawa ili hakika kazi hii ambayo tunaifanya iweze kuendelea. Ni kazi ya Mungu ya kujitoa kwa hali na mali. Na mgeni rasmi kutoa chochote kwa ajili ya wafanyakazi hawa. Mungu wa mbinguni atawabariki. Karibu sana kamanda. Basi sama, ngoja mgeni.
Mimi nilikuwa naambia na labda tu nadhani inaweza ikatosha tu hata masanduku mawili tu ya soda. But ngoja niwahi kuambiwa na baba mkwe kwamba unajua, nimwambia nimekuletea shati jeupe na ni bei, nilinunua bei rahisi sana. Akaniambia wala sio zawadi, ni moyo ule uliokuwa, kwa sababu ulilenga kunituza, ila nilijua uwezo wako umeishia hapo. Na appreciate zawadi, na appreciate moyo, si appreciate, sio zawadi. To appreciate moyo wa kusema asante na sio zawadi yenyewe. Na walimu wataelewa, msipoelewa basi na nyinyi mmetufeli. Haya, afande naye, yani contribution ya afande ni muziki. Toka, where do you find an occasion to find these people in their very nice uniforms, standing up, holding this headwind, playing it for you? We all appreciate, and appreciation comes in different forms. Afande, endelea.
Kazi taasisi kwa ujumla. Asante. Mgeni rasmi mwenyewe, chochote mzazi mgeni kinachoguswa, watoto wanakaa nao muda mrefu. Mama mwenyekiti mwenyewe amesimama, sembuse wewe. Asante Mama Irene, ubarikiwe sana. Wewe mwenyewe umeguswa kwa miaka yote 10 na kufuata hapo, guswa moyo wako, unaendelea kuwalea watoto. Watoto hawa ni wetu, tunahangaika nao usiku na mchana. Wafanyakazi wanawaza, walimu wanawaza tuwafundishe nini, na hawa watoto watafaulu mtihani wa taifa wote, wanapiga A hawa wote, nakuhakikishia. Sister yuko hapa, piga A zote. Hatufanyi mchezo sisi. Guswa mgeni rasmi kwa heshima zote, anakufuata wewe mpaka mtoto mdogo yule wa ndoo. Mungu akubariki sana. Uguswe na guswa. Asante sana. Asante, ubarikiwe sana mama, ubarikiwe sana. Yo, asante. Asante sana. Anaenda kukabidhi, anaenda kuwashika mkono, kuwapa hongera kwamba kazi wanayoifanya hakika ni ya kutukuka. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi. Asante. Nashika mkono wafanyakazi. Wanafunzi, na sio shida hapo. Hapo shida.
Wapendwa, nawashukuru sana.
Asante.
The gesture is quite moving. Natamani kama mwalimu wangu angekuwa hai, mwalimu wangu wa darasa la saba, kwa sababu wote wametangulia mbele yake.
Ningerudi nikafanya kitu kikubwa, but it's too late. Ila nyinyi, this is timely. Walimu, wafanya kazi. Kuna rafiki zangu nilikuwa namuuliza unafundisha sasa? Mimi sifundishi lakini napika pika. Hapana, unatoa huduma. Ila huduma ni muhimu. Usingekuwepo wewe, mwalimu asingefundisha hawa watu. Bwana Mungu ametupangia kila mmoja nafasi yake kuhudumia hizi roho hizi changa hizi. Kwa hivyo tuthamini kazi yetu, whether wewe ni dereva, ni mlinzi, Bwana amekupa nafasi ambayo wengine wanatamani wawe nayo, hawawezi kuipata. Muitumie vizuri kwa uaminifu, na siku zote fikiria kwamba unachokifanya ungetamani na wewe mtoto wako sehemu nyingine afanyiwe hivyo hivyo. Ukimfokea mtoto au kamtukana au kamdhalilisha, jiulize, ungeenda ukakuta mtoto wako anafanyiwa kitu hicho, ungefurahi? Lakini zaidi, muwalinde watoto, wafundishe maadili mema. Dunia imeharibika. Nimwambie kwa nini mnatakiwa kuwalinda. Msipowalinda, siku zetu za uzeeni hawatatujali. Kwa hiyo hiki kidogo mtafute namna ya kugawana. Bwana awabariki sana.
Amina. Naam, anamkabidhi pale, naam, anapokea pale. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba brass band, mgeni rasmi anashuka. Naomba sasa Madam Adela na muende mkafanye shughuli hiyo. Naomba Mr. Samuel. Asante sana. Cheza. Mwakilishi wa meneja wa shirika letu, shirika la dada wadogo, maanake mimi sihesabu kwamba niko ndani humo, hapana. Naomba mwalimu mkuu, kwa heshima na taadhima, kwa itifaki, umkaribishe dada Dorosela ambaye ni makamu mkuu wa chuo cha MTC. Yeye ndio amkaribishe bosi wake. Wewe uko chini ya dada Dorosela, dada Dorosela amkaribishe mwakilishi wa manager, ndio itifaki hiyo, aweze ku
Napenda nichukue nafasi hii ya kumkaribisha dada Dorosela, kumkaribisha dada Magdalena, mwakilishi wa meneja shule, aweze kutoa neno la
Basi kwa heshima kubwa tunakaribisha Sister Magdalena utoe shukrani kwa umati mkubwa ulio mbele yako. Karibu.
Sijui nianze kivipi kwa kweli, maana siku imekuwa ni siku yenye baraka rasmi. Dr. John Elton Msingu ambaye umekuwa nasi toka asubuhi. Waheshimiwa sana mkuu wa shule pamoja na walimu wote ambao ndio wamefanikisha yale yaliyotufurahisha leo, pamoja na wafanyakazi wote waliogusa kwa namna ya pekee maisha ya hawa watoto wetu. Waheshimiwa sana wazazi ambao mlituamini mkatupa watoto wenu, tumekaa nao ambao sasa tunaelekea kwenye kuwarudisha tena wakiwa salama mikononi mwenu. Na wapendeka sana, we love you our children, standard 7. Sijui nianze kwa kusema nini mbali na kumshukuru Mungu kwanza kwa kuwaumba hawa watoto na kuwafanya wawe hapa duniani, yeye mwenyewe akiwa na mpango nao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mpango wa Mungu aliyowaleta, na sisi tunafanya kazi pamoja naye kuwafanya wawe anavyotaka Mwenyezi Mungu na watumike kadiri anavyotaka. Kwa hiyo sifa za kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Cha pili, napenda kumshukuru sana mgeni wetu rasmi. Kwa kweli toka alipofika nilianza kuhisi utofauti kabisa wa wageni rasmi niliowaonja katika miaka ya nyuma. Alipoingia tu getini na kuvalishwa hii tai, wale waliomvalisha moja kwa moja alianza kuonyesha interest kwao, kwa kuuliza unaitwa nani? Na hii imeenda hivyo hivyo, na mmeona kwenye tukio hili ni kweli kama alivyoturekebisha yeye, sio kwamba ameacha mambo yake, amesema hii ni wajibu wangu, na ni kweli tumemwona mpaka muda huu hana haraka na yupo kwa ajili yetu. Kwa kweli mgeni rasmi, asante sana. Ni kweli ni mshauri, alikuwa anatambua mchango wa kila mmoja na mpaka walimu, kila mmoja anamuuliza. Hiyo ni kitu cha pekee na umegusa maisha yetu. Asante sana na Mungu akubariki. Narudi kwenu wazazi na walezi wa hawa watoto. Mbali na kuwashukuru, ninapenda labda, nimepewa maushauri mengi na mgeni rasmi. Mimi changu ni vitu viwili tu. Watoto tumekaa nao kwa miaka 6 na 7, wamejisikia nyumbani kwenye mazingira yetu, na mmeona tulipokuwa tunalea, tulikuwa tulei academically tu, tulikuwa tunamlea kama mtu mzima. Na tukisema mtu mzima sio umri, mtu mzima ni akili, mwili na roho. Kwa sababu kuzaa ni kazi moja, na unaweza ukazaa sio mtu kamili, lakini sisi tulichokuwa tunakifanya ni kulea mtu kamili, na walimu na wote waliohusika nao watoto walihakikisha wanawalea kama mtu mzima anayetegemewa katika jamii. Sasa tunawarudisha kwenu kwenye ulimwengu huu. Mgeni rasmi aliongea mwanzoni kwamba watoto wa kike ni hatari zaidi katika ulimwengu huu, mara tatu kuzidi watoto wa kiume. Tunapowarudisha kwenu, mlisikia hapa shuleni tuna child protection, manake kumlinda mtoto. Tunaomba hicho mkiendeleze kama wazazi. Tusifike nyumbani kama tulivyoonyesha kwa dakika chache kwa baadhi ya wazazi, wakaachia watoto walelewe na simu na TV. Shule hii ina msingi wa nisaidie nifanye mwenyewe, na amekuwa kwenye mazingira alikuwa anafanya mengi sana mbali na kusoma. Sasa tunapowaleta kwenu mkawapa watoto simu na kuacha kwenye TV masaa 24, watajifunza vitu ambavyo vitaharibu msingi mzuri walioupata. Kwa hiyo tunaomba sana hiki kipindi ambapo kila mzazi anahangaika kutafuta shule gani tena itakayomlea mtoto wangu katika mtu mzima, kwa kufuata hayo mambo niliyoyataja. Hiki kipindi naomba tushirikiane kwa karibu, kuwa karibu na watoto wetu kama mgeni rasmi alivyotuonyesha leo. Amekuwa hapa kwa ajili yetu, kaache yote. Tuwe na muda na watoto wetu, tuwasikilize, tukae nao, tuongee nao, waonje upendo wetu. Walikuwa mara nyingi walikuwa wanarudi nyumbani kulala tu, lakini walikuwa wanashinda huko. Kwa hiyo licha na mahangaiko yetu ya kiuchumi na kila kitu, lakini tutoe muda kwa hawa watoto wetu, waonje upendo wetu, na si kuona kama usumbufu wa kuwakimbiza bodi. Muda wanaporudi tutoe muda, vinginevyo msipowasikiliza wataenda kutoa yale walionayo kwenye mahali pasipohusika, na mwisho wa siku msingi tuliouunda huu kwa miaka 7 unaweza ukaharibiwa kwa kipindi chache sana. Kwa hiyo tunaomba msingi usiharibiwe, tuendeleze katika msingi huo. Ndio hicho tunachowatakia wazazi katika kushirikiana. Na kwa watoto wetu, kwa kweli kama walimu wote wanapokiri mmeandaliwa vizuri, labda niwaombe tu kwamba we love you, do your level best and God will do the level best to you. Kwa hiyo mtegemee Mungu, tunaamini mtafanya vizuri na tunawaombea na tuna matarajio makubwa ya ndoto zetu.
ndoto zenu, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Nimesahau kugusia jamani kitu kimoja, mama yangu, kamati ya shule hiyo, naomba hebu tusimame kamati ya shule jamani.
Asante.
Kamati ya shule tunafanya nao kazi bega kwa bega usiku na mchana, wanaacha mambo mengi, wanajitoa kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu, wakiwakilisha nyinyi wazazi. Kwa kweli tunakushukuru sana mama mwenyekiti, pamoja na kamati nzima tunaotembea bega kwa bega katika kufanikisha malengo ya watoto wetu ambao taifa la kesho. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amina, amina. Asante sana Sister Magdalena, mwakilishi wa mama mkuu wa shirika la wadada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Basi rasmi kuna keki pale. Hii keki imetengenezwa nchini Uisraeli. Kwa hiyo watoto walioteuliwa, Sister Honorata ataongoza, mtakata. Baada ya kukata, kila mmoja atachukua keki yake. After that tunaelekea kwenye chakula. Kwa sababu alafu la saba mtachukua moja moja, ziko 60. Naomba ninyanyue kisu kwanza, kunyanyua kisu. Asante kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tukate. Haya. Makofi, wanakata keki. Asante sana. Basi natosha, nashukuru sana na picha tayari. Sasa Sister Honorata, naomba utoe mwongozo. Asante President. Na koponi yako kasoro wale wageni waalikwa na wenyewe watakwenda na kadi zao maalum. Wageni waalikwa watakwenda na kadi maalumu. Wazazi watakwenda na koponi yake. Koponi unaihendo, unapata sahani ya chakula. Unless otherwise utapata. Tafadhali nyinyi koponi yenu ni hizo uniform zenu kwamba nyinyi ni, naomba Mama Jennifer, Mama Irene, Mama Deborah. Kipaza sauti sio sherehe. Sherehe bila kumwaga pilau chini sio sherehe. One by one, one by one. Wamemwaga, wamevunja nini ile nini? Champagne, Yesu, Maria na Yosefu. Champagne nilitaka nikunywe imemwagika. Da, mtoto hao. Mama Jennifer, mama. Kwa hiyo kimaliza hapa tawapa kipaza sauti Mama Jennifer au Mama Irene watoe utaratibu wa maakuli. Nyinyi tulieni tu, mna sehemu yenu, msio na wasiwasi. You are so special people. Kwa hiyo nyinyi ni kila kitu kwetu. Naomba tuendelee kuburudisha. Naomba afande tafadhali, brass band, karibuni sana. Mama Jennifer karibu. Brass band inaendelea, alafu kutawaambia wazazi. Naomba asante. Naomba tuwe taratibu kukusanya hizo chupa hizo. Asante sana.
Habarini, kusio na msongamano mkubwa kule kwenye chakula. Tunawakaribisha sana, ila mwenye ukiwa na kuponi yako ndio unaenda kupata chakula pale. Ndio utaratibu tuliouandaa. Karibuni sana wazazi.